Final game imemalizika na Simba Sports Club imepoteza goli 1-0. Tumeona mwaka jana mlishinda kwa njia ya matuta, lakini mwaka huu mmepoteza ndani ya dakika 90. Shida ilikuwa wapi kwa Simba Sports Club?
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Mchezo umeanza salama na umemalizika salama, lakini nachosikitika zaidi leo ni sikukuu yangu ya kuzaliwa, na sikukuu yangu ya kuzaliwa ilikuwa inaenda vizuri, sasa hivi imeingia doa. Kwa sababu gani? Timu ya maisha yangu, timu ambayo naipenda kuliko zote duniani imepoteza mchezo. Kwa nini tumepoteza mchezo? Tunaingia kifootball na kiufundi zaidi. Simba Sports Club tungeshinda mechi hii ningefurahi sana. Simba Sports Club tumefungwa, sijahudhunika sana kwa sababu moja. Timu yetu anafanya ile tunasema cosmetic surgery. Ina maana asilimia kubwa yeye timu yake ni ile ile. Ina maana anafanya nini? Anaongezea. Lakini huu ndio mpira ambao tuliokuwa, yani nimeona dabi moja nzuri sana. Tumeona dabi moja nzuri sana. Watu walikuwa na flares nzuri. Dakika 20 za mwanzo Simba Sports Club tumemiliki mchezo, lakini baadaye actually one mistake one goal. Ndio maana umeona hata kipindi cha kwanza mtani kafanya shot on target moja ambayo ni goli. Kafanya shot on target, yani dangerous attack. Dangerous attack zilikuwa ni mbili, ambayo moja lime goli, yes, lingine goli. Lakini sisi tumefanya dangerous attack moja haikubahatika kwa goli. Lakini mpira ni mchakato, na wanasema Roma haikujengwa kwa siku moja, na katika Roma haikujengwa kwa siku moja ndiyo haya tunavyoyaona. Ina maana nawaambia wana Simba, timu tunayo. Amini nakwambia. Unajua kwa nini nakwambia tunayo? Simba hii haina tena wale wenye mili vibonge kama kina JB, haina. Simba hii haina sehemu ambayo unasema hapa kuna uzia unapenyeza rupia ili watu waachie magoli, hiyo hakuna. Kwa hiyo ndio tunasema tunafanya revamping, tunaanza na kikosi upya, na katika upya, katika mchakato, katika tunasema development is a complex phenomena, yani maendeleo ina asilimia kubwa, na katika maendeleo yoyote lazima kuna kuumia ndani yake. Kwa hiyo hapa ni kama tunaumia ili tupate maendeleo fulani, lakini I think next time will be better than today, lakini tumecheza vizuri.
Kwenye build up
Yes.
Unaona kuna pengo lolote Chama kutokuwepo, lakini pia Inonga Baka pale nyuma na hata kina Saido Ntibazonkiza.
tumeona
Of course, wakati kama mlikuwa mnafuatilia wakati panga linavyopita, hata mimi niliwekaga panga langu mchezaji wa kwanza hadi wa 10, na nashukuru Mwenyezi Mungu pale pote ambalo panga nilisema lipite limepita kasoro mchezaji mmoja Fred Michael Koublan peke yake, lakini kwa wote lilipita. Kwa nini mtu mwingine akaniambia, kwa nini wewe unasema Chama ni mchezaji wako bora wa muda wote, kwa nini umemweka, yani umempiga panga? Nikamwambia hivi, Chama tayari alishafika kwenye apex, kwa hiyo hana kitu chochote ambacho tayari atatuvusha, kwa sababu manufaa tayari kaisha patia Simba na mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo sasa hivi tunatafuta wachezaji wenye njaa, na wachezaji wenye njaa ndo kama hivi tunavyoona, taratibu taratibu tutaklik. Kwa hiyo niwaambie wana Simba wote wa Tanzania nzima, nchi East Africa na dunia kwa ujumla kwamba timu bado tunayo, wala watu wasikate tamaa, wala wasijisikie wanyonge. Haya ni maendeleo yanayofanyika, na maendeleo lazima umie, na katika unapoumia ndo kama hivi ilivyotokea. Ndio maana nimekwambia katika wakati ambao timu imepoteza alafu sijaumia sana ni wakati huu tuachane, yes, kuachana na mambo ya mashabiki kwamba inakuwaje hapana, hayo waga yanakuwa ni kawaida sisi mashabiki kuanza kuzodoana, lakini nimependa asilimia kubwa kipindi cha kwanza kila mmoja alikuwa anafanya transition to attack ilikuwa nzuri, transition to defending ilikuwa nzuri, zone marking walikuwa wanafanya vizuri. I said Debora Fernandes Mavambo, fantastic good player. I think huyu nawakwambia, huyu jamaa aliyovaa namba 17. I say tusubiri tu, muda utaongea, nasema time will tell.
kwenye build up ya kikosi kuanzia nyuma, mabeki, katikati, viungo na mafuadi, ni sehemu gani ambayo inabidi Simba Sports Club waimarishe au wachezaji wapewe somo zaidi la ufungaji au la kukaba au la kushambulia?
Yes. Timu yetu, narudia, timu yetu ni mpya. Kwa hiyo katika timu yetu ni mpya, wakati tunavoenda kucheza mechi baada ya moja na mechi moja badala nyingine, Tunakuwa tunaimarika humo humo ndani kwa ndani, japo kama unavyojua muda siku zote huwa hautoshi.
Kabisa.
Kwa hiyo ina maana katika hivyo hivyo tunavyoendelea humo ndani kwa ndani, humo humo tutakuwa tunafanya vizuri. Kwa hiyo usio na wasiwasi, Simba tumefanya vizuri sana. Yaani siangalii kupoteza, naangalia ni nini insight yake nilichoingiza ndani yake. Kwa hiyo watu wasio na wasiwasi ndugu yangu.
Okay, shukrani.